Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu mwenezi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole. Mimi najua leo mna hamu ya kupiga kura. Leo sio siku ya maneno mengi. Kwa hiyo badala ya kuwataja wakubwa wote mliokuja, niseme itifaki imezingatia. Nasikia ukisema hivyo basi imetosha. Ila wadhamini tuko wawili leo na ndugu yangu Kifukwe, mjumbe mwenzangu wa baraza la wadhamini, pamoja na wanachama wote wa Yanga mliohudhuria mkutano mkuu, waliopo njiani na watakaotusikiliza. Mimi jambo la kwanza nataka nichukue nafasi hii kushukuru sana kamati ya maandalizi ya uongozi ya mkutano wetu kwa kunipa nafasi ya kusema kidogo tu. Hakuna siku mimi nitalala usingizi kama leo baada ya mkutano huu. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Lakini mimi nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwasifu wanachama wa Yanga nchi nzima. Tumetoka katika kipindi kigumu cha kukosa uongozi, mwenyekiti hayupo, kamati ya utendaji hayupo, mliowachagua nyie, tukabaki baraza la wadhamini tu, tukabeba mzigo wa nafasi ile. Wengine wametupongeza, wengine wametutukana. Mimi nimepigiwa simu mara nyingi na waandishi, mzee fulani anasema hivi hivi, we huna akili, anashangaa kwa nini rais anakuchagua nani. Nikawaambia hivi, ngoja nikupeni hadithi moja ya Kimakonde. Iko hivi, mtu mmoja mwenye akili alikwenda mtoni kuoga, akachukua nguo zake akaweka pale. Kaja kichaa akachukua nguo zile akakimbia nazo, anaelekea sokoni. Yule bwana kwa ghadhabu akaanza kumfukuza. Watu wakaona vichaa wawili wanafukuzana, lakini kichaa mkubwa zaidi huyu wa nyuma anayekimbia uchi. Sikuwajibu hata siku moja. Mmenisikia ninawajibu? Niliogopa nitaorodheshwa katika orodha ya vichaa. Kwa hiyo mimi nataka nichukue nafasi hii. Tumepita kipindi kigumu zaidi ya mwaka, wanachama wa Yanga, lakini mmetulia, mmetusikiliza baraza la wadhamini tulivyokuwa tunafanya, mmetushauri, tumekutana na viongozi wa matawi hapa Dar es Salaam. Watu wengi wanasema Yanga pamoja na matatizo mliokuwa nayo, lakini hakuna vurugu. Pamoja na matatizo tuliokuwa nayo, tunaongoza ligi. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi nataka la kwanza leo niwashukuru wanachama wa Yanga. Usikivu wetu, umoja wetu ndio umetufikisha hapa. Furaha nilionayo mimi na baraza la wadhamini kwamba tumefika malengo. Tulienda tukaenda tukasema jamani, kwa Yanga leo jawabu lililopo tuite mkutano mkuu, tujaze nafasi zote, tuanze upya. Tulipoamua hivyo baraza la wadhamini, wanachama wote Yanga mkatukubalia. Uongo kweli? Walibaki wale tu ambao kazi zao baraza, sijui wameingiaje, sijui nini nini. Sisi majina tulipitishwa hapa. Baada ya kusema hayo, nataka kusema jambo lingine. Furaha takawa nayo baraza la wadhamini kwamba leo si tuakalia viti vyetu vya baraza la wadhamini. Sisi tunamiliki mali, tunamiliki wanachama, nyie ndio kazi yetu sisi baraza. Lakini kwa ombwe lililokuwepo, kwa sababu uongozi ulikuwa haupo, tulifanya na mambo mengine mengi, alimradi Yanga isonge mbele. Tumechagua watu washughulike na timu ili timu isikose kwenda Mwanza, isikose kwenda Mtwara, isikose kwenda wapi. Wale watu wakatutukana, wameteua watu hasijui wamewapataje, kwa madaraka gani. Hivi tungeacha kuteua, nani angeshughulika na timu leo? Walitaka tusiende ili nini? Tufungiwe Tukasema tunateua watu Yanga wapo, wakatukubalia, wanasonga mbele, Yanga inaongoza ligi. Watu wengine kama wapo wananunua, hawanunui, lakini Yanga anaongoza ligi. Sasa ndugu zanguni, jambo la tatu nataka kuongea habari ya uchaguzi sasa. Jamani, tumekuja kuchagua viongozi watakaoongoza Yanga miaka 4 ijayo. Katiba yetu uchaguzi kila baada ya miaka 4. Na waomba sana wanachama, kampeni tumezisikiliza, maelezo tumesoma, magazeti, redio, televisheni imetueleza. Rai yangu wanachama wa Yanga, ninawaomba mchague viongozi bora watakaoivusha Yanga hapa tulipo. Yanga hatuna tabia ya kushiriki ligi kusindikiza, tuna tabia ya kushiriki ligi kuongoza, kutoa ubingwa. Tumechukua miaka 4 mfululizo, mwaka jana tumekosa, mwaka huu tunataka tuchukue, japo kama kuna figisu figisu, lakini tunataka. Kwa hiyo la kwanza tuchague viongozi bora. Jambo la pili, nataka mkumbuke wanachama wenzangu wa Yanga, mkutano wa mwezi Juni mwaka jana tulikubaliana Yanga tulipofika sasa, mabadiliko hayaepukiki. Mabadiliko ya katiba ya Yanga hayafanyeje? Hayaepukiki. Hawa tutakaowachagua leo ndio watakaosimamia kuona kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ndani ya Yanga. Sisi ni klabu ya kwanza nchi hii kuamua kwamba tunataka kuunda kampuni. Tumechelewa sana, tumechelewa. Kwa hiyo nawaomba wale tutakaowachagua leo mjue kitu cha kwanza, yani hata miezi 6 tusimalize, mtuite tena hapa, mtuite tena hapa, tupitishe mabadiliko ya katiba, tuuze hisa na hisa za wanachama wa Yanga, wala hatutamrundukia mtu mmoja. Tunataka isambae nchi nzima. Ukimrundukia mtu mmoja, yule ndo anakuwa mwenye klabu, ninyi wengine wasindikizaji. Yanga hatutaki usindikizaji, tunataka kila mtu aseme na mimi nina hisa 1%. Kwa hiyo hilo kusimamia mabadiliko. Jambo lingine, tunataka wajumbe mnaowachagua leo wasimamie kuhakikisha Yanga inajitegemea kiuchumi, waunde miradi ya kuingiza fedha ndani ya Yanga. Nataka nikuulize kwa mfano, nchi ya Msumbiji, chama cha Frelimo ndio chenye hati miliki ya kutengeneza mashati na nguo zote na bendera na nini za Frelimo. Hakuna mtu mwingine anatengeneza. Wana hati miliki, wanaingiza pesa nyingi nchi hii. Nataka nikuulize leo, Yanga yetu tukiamua kwamba hati miliki ya kutengeneza majani ya kijani, mashati ya kijani green yaliyoandikwa Young Africans Sports Club, hivyo tukipata hiyo tukauza tukavalisha nchi mzima uniform sare za Yanga, tutapata hela? Hatupati? Leo mwenyekiti wenu wa baraza la wadhamini alitaka leo aje hapa na fulana la Yanga, yametengenezwa yote madogo madogo, hakuna saizi yangu. Sasa mimi tu, yeye yule ndugu yangu mmoja nakutana naye sana pale klabu pale, yeye sijui atavaa saizi gani. Kwa hiyo tuangalie uchumi klabu ya Yanga. Tuna kiwanja pale Mafia, jengo la zamani, wala hatujui tunapata senti ngapi pale, wala hatujui anaendesha nani. Hivyo leo kiwanja chetu pale Mafia Street, tukiamua tunataka mwekezaji, tukamwambia jenga hapa, akatupa floor 3 4, tukawa tunamiliki sisi, timu itakosa kwenda Mbeya, itakosa kwenda Bukoba. Kwa hiyo wale tutakaowachagua, na tutapiga kura kwa makini kweli leo, wala hatutapotea. Kura zetu leo zitakuwa mzuri, kwanza zimeombewa dua kura za leo. Jambo la tatu, wale Tuchague watu watakaoleta ushindi ndani ya Yanga. Mambo yote mazuri tutakayofanya, tukifungwa hatujafika malengo. Chagueni watu watatengeneza kamati ya ufundi. Wale jamaa tuwe tunawafunga kila mwaka. Maana raha ya Yanga, ziko timu kama hatujamfunga huyo wala hatulali usingizi. Mwaka mmoja mimi mlichukua ubingwa, lakini yule bwana hamkumfunga. Rafiki yangu mmoja akaniambia sikufurahi sana ingawa ubingwa tumechukua, yule jamaa kapona. Mimi nikamwambia ndugu yangu, wewe shida yako si ubingwa? Akasema ubingwa tumeupata, lakini no, yule jamaa kapona, tutaona mwakani. Yanga hatujashiriki mashindano kama wasindikizaji. Tumeshiriki mashindano miaka yote kama wakusindikizwa. Kwa hiyo wale watakao wachagua mjue wanachama wa Yanga bwana, walimu. Alimradi wewe unaleta ubingwa, basi siku ya siku ikifika hata fomu watakuchukulia wao. Lakini tukiwa tunafungwa fungwa hapo tabu. Bana we tulikuchagua utuvushe, mbona tuko hapa hapa? Na mimi nataka nikwambie ni wanachama wa Yanga, wako watu walikuwa wanatukejeli. Yanga mnatembeza bakuli, Yanga mnatembeza bakuli. Hivi nikuulizeni, makanisa na misikiti hatutembezi bakuli? Bila makanisa misikitini, makanisani, bila bakuli tungejenga makanisa na misikiti? Wanachanga wenye dini yao, na sisi Yanga wanachanga wenye klabu yao. Wakati wazee wetu wanaanzisha Yanga huko nyuma, walikuwa wanaendesha Yanga kwa michango yao, hawakumtegemea mtu mmoja. Na mimi naomba wanachama wa Yanga turudi kule walikoanzia babu zetu. Tunapotaka timu ifanye vizuri, tunapotaka kununua gari la timu, tunataka kufanyaje, tunataka kumlipa kocha, kuchangia klabu, nitumie neno la Kiarabu ni faradhi. Kuchangia we mwanachama wa Yanga, ukiombwa mchango ni faradhi, si umeomba uwe mwanachama? Sasa unajua kwa nini wanatukejeli? Walidhani kwamba watasikia tumeshindwa kwenda Mwanza, hatuna nauli. Bakuli bwana, bakuli ya Yanga ni hatari. Hatujashindwa kwenda mahala popote kwa sababu bakuli inafanya kazi. Bakuli ya Yanga, bakuli wanatembelea wanachama wa Yanga. Wewe unapiga kelele, pilipili usizokula zinakuwashana. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nataka niseme hayo, lakini nataka niseme lingine. Nataka niwapongeze sana wanachama wa Yanga.
Subscribe MCL Digital.